Tu kuzungumzia masuala ya virusi vya corona, na kuna maswali ambayo yanazidi kuingia hapa. Mojawapo ilikuwa ni kuhusiana na kama virusi hivi vina tiba, na nataka tu kusikiza kutoka kwa wananchi kutoka kaunti za Bungoma na Baringo, kisha tuweze kupata majibu ya maswali haya.
Serikali yetu ya Kenya iwe makini, entry points zote zile ambazo wageni wanatumia kuingia na kuondoka Kenya, wasipombelezane na mtu yeyote. Wale wafanyikazi ambao wako kwa immigration offices hapa Kenya wahakikishe kwamba wana tighten up, hakuna mtu kuingia bila kuwa screened, kwa sababu ugonjwa huu ni hatari.
Kitu ya kushangaisha ni ya kwamba Wakenya wengi wanafunzi wako China wamefungiwa mahali pamoja, hawana kupeanwa chakula kwa jinsi hivyo inavyotakikana. Ya pili, wameenda kama wanafunzi na wajui mahali wamefungiwa, wako hai ama wako wagonjwa kiasi gani. Kwa hivyo tungependa kujua haya magonjwa yanafananaje.
Kama wangekuwa na mahali ambapo maybe wangetengewa kwa muda wakishughulikiwa vile wanaweza pata matibabu ya huko, kwa sababu hata hapa Kenya yenyewe matibabu hapa Kenya hakuna.
Tafadhali government, especially ile embassy, iwashughulikie. Kukuwa na personnel ile especially kukula na pia kuwa in a isolated place, so at least to kuzuia au kuambukizwa. Alafu vile mnasema the government haina ile capacity kuhandle hii kesi ikifika hapa Kenya. So according to me, wacha embassy shughulikie wale wako huko.
Tumesikia hiyo ugonjwa ni mbaya sana, hatujui zaidi kuhusu hiyo ugonjwa, lakini tunaelewa ya kuwa hiyo ugonjwa ni mbaya kwa sababu ya vile sisi tunaona Wachina wameangamia. So ile kitu iko, ningependelea serikali wazuie hii kitu isiweze kuingia Kenya, kwa sababu ikiingia Kenya sisi wengine tutaumia.
Kwa hivyo tunaomba kwa hizi sehemu zetu za ndege, mandege zetu wakati wanaingia Kenya, iwekwe security pale ya kutosha, kwa sababu hata vitu za kupima hii ugonjwa tunasikia iko South Africa. Itakuwaje watu wanaingizwa mpaka tunasikia Mchina ameingia Kenya, amekuja mpaka Nakuru, tunasikia kaunti ya Nakuru ati wameenda pale wamepima, wamepata hiyo mtu ana ugonjwa. Wamepima na nini? Na tunasikia ile ugonjwa inaenda kupimwa South Africa. Wao watu kaunti ya Nakuru walitumia nini ya kupima hiyo ugonjwa na kuambia wananchi ya kwamba wamepata hiyo mtu ako sawa?
Na tunaona jinsi kila mtu ana kile ambacho anafahamu kuhusiana na virusi hivi vya corona, na ni vizuri kuwa Wizara ya Afya imeweza kutoa taarifa kwa vyombo vya habari na kueleza tu baadhi ya ile mikakati ambayo imeweka kuhakikisha kuwa wale ambao wanaingia humu nchini wanakaguliwa. Tayari watu 13 wamekaguliwa na kesi zote zimepatikana kuwa hakuna hata mmoja ambaye amepatikana na virusi vya corona. Lakini swali hilo ambalo liliulizwa na mtazamaji hapa kuhusiana na kama virusi hivi vina tiba.
Hizi virusi hakuna haina tiba, na sana sana hizi virusi vya magonjwa zote zinaletwa na virusi hazinanga tiba, ingawa kuna zingine ziko na chanjo. Na sasa sema kwa hii coronavirus hatuna tiba sahihi, lakini kuna utafiti unaendelea kutafuta chanjo, the vaccines, na hii inakuanga accelerated. So kuna body WHO yenye wanasaidia makampuni ama nchi zote wenye wako na hiyo vifaa kutafuta chanjo kwa haraka kuliko vile chanjo zingine huwa zinatafutwa.
Naam. Na awali ulikuwa umetaja kuwa hivi virusi vya corona hivi COVID-19 viko na uhusiano na SARS na MERS ambazo zilikuwa mwaka wa 2003 na mwaka wa 2012. Sasa hii SARS ilianzia China pia mwaka wa 2003. Ni kwa nini hivi virusi vinaonekana kuanzia mahali pamoja?
Asante sana. So vile nimesema hii virusi iko kwa hiyo familia na COVID-19, na vile umesema 2003 ilianza huko China, na tunaambiwa utafiti ilionyesha kwamba hii ugonjwa tena ilitoka kwa wanyama na tunaambiwa ilitoka kwa paka. So hiyo SARS ilitoka pia ile utangamano ya binadamu na wanyama ndio ilifanya hiyo ugonjwa. So Ni swali mzuri, ni kwa nini inatoka tu China? Ni swali ngumu, lakini inaonekana kulingana na culture ya Chinese huwa sana sana wanapenda kutangamana na hao wanyama, na tunaona kwa soko, so inaweza kuwa hapo ndio inakuwa ni chances kubwa ya hizi ugonjwa zitoke kwa wanyama zikuje kwa binadamu.
Na vile wanakula chochote.
Ndio.
Na wakati huo waliwezaje kupambana na virusi hivi vya SARS? Vile vile katika taifa la Saudia mwaka 2012 kulikuwa na hiyo MERS. Ilikujaje mpaka hivi virusi vikawa tena sio jambo la kushtua jinsi ambavyo corona ilivyo sasa?
Ya vile nimesema, hii naye inategemea na virusi. So tunaona ingawa zote zinatoka kwa famili moja, tunaonyeshwa kuna ile iko na kwa kizungu tunaisemanga highly pathogenic, iko na inaweza ambukiza watu wengi sana na iko kali kuliko hizo zingine. Tunaona kwa hiyo SARS China walipata ku stop the spread of that virus kwa sababu waliweka mikakati sambamba, alafu sasa wakatibu wale watu. So inaonekana serikali ilikuwa alert, more alert during wakati huo, mpaka sasa wale watu walikuwa na ugonjwa wakakuwa contained, alafu sasa ugonjwa yenyewe ikaisha tu hivyo.
Kwa hivyo hata hivi sasa tunatarajia tu itakuwa hivyo hivyo, tungoje mpaka wale ambao wameambukizwa wapungue ama wapone, ndio virusi vyenyewe viondoke.
Na sasa ndio na la. Ndio kwanza ni kwa sababu ugonjwa wenyewe itafika vile tunaambiwa the new cases imeanza kwenda chini. Mikakati zimewekwa, kuna hiyo containment na kuna treatment. So kama watu, kuna kijana mmoja tulimwona kutoka Cameroon yenye ametibiwa na amepona. So tunaamini kwa muda sio kwa mrefu hiyo ugonjwa pia itaisha hivyo.
Kuna watu wengine ambao wanaweza kuhoji kuwa idadi ya watu katika taifa la Uchina ni zaidi ya bilioni 1, kisha ukiangalia maambukizi ni 74,000. Je, kuna wasiwasi ukiangalia idadi ya watu na ukilinganisha na wale watu ambao wameambukizwa?
Kuna ile tunaita the fatality rate yenye inaweka mikakati, inafanya hesabu kulingana na watu na wale watu wanaambukizwa na watu wanakufa. Ingawa idadi ni watu wanaweza sema 70,000 kwa bilioni 1 ni kidogo, lakini tukiangalia the fatality rate ya hii ugonjwa ni around 2.6%, which is quite high ukifananisha na ile ilikuwa SARS around 1.2%. So again pia tunaangalia hizo ndio idadi ya watu yenye tunapewa. Hatujui kwa kweli kama pia China, ukienda kwa mtandao mara unaambiwa karibu watu 200,000 wameambukizwa ama wengi lakini tunaenda na ile tumepewa na WHO.
Na ni tatizo iwapo taifa la Uchina halitoi takwimu zile ambazo zinastahiki, iwapo wanatoa takwimu ambazo si za kweli.
Yeah, itakuwa ni tatizo kwa sababu kulingana na WHO kuna vile wana categorize, wanaweka hiyo ugonjwa kulingana na fatality rate. So kwa hivyo sasa kuna ile inaitwanga pandemic, kuna ile outbreak, inategemea na kiwango ya watu wenye wanaambukizwa. So ikiwa China hawatupei number, ile idadi kamili, then inakuwa sasa hii ugonjwa inawekwa kwa level nyingine yenye haistahili.
Kuna mmoja hapa, Bibi Gavuga kutoka Mombasa, anasema sina imani kuwa nchi yetu inaweza kuzuia virusi hivi kwa sababu Uchina ni nchi iliyoendelea na bado inasumbuka kutoa tiba. Sembusi Kenya. Mbugwa kutoka Dago anasema sina imani hapa Kenya ni Mungu husaidia, kama locust zimewashinda naona corona haiwezani nayo. Mwingine anasema, anauliza huu ugonjwa mtu huishi nao kwa muda upi? Austin kutoka Luanda anasema Wachina hawangeruhusiwa kuingia Kenya kwa sababu ambayo ni hatari kwa maisha yetu, na tena ni virusi ambavyo Wakenya hawajui kama kuna dawa yake ama hakuna. Na Langat umeeleza kuwa kwa sasa hakuna tiba. Na swala lingine ambalo umelitaja ni kuwa virusi mara nyingi havina tiba, ni chanjo peke yake.
Ndio.
Iwapo chanjo itaweza kupatikana, itachukua muda gani kwa kila mtu ulimwenguni kuweza kupata chanjo hii ili kuzuia virusi hivi kusambaa?
Asante sana. Chanjo Utafiti unachukua muda, na kwa exceptional cases kama hii na vile tuliona tena kwa Ebola, kuna vile inaharakishwa, na kulingana na utafiti, hii chanjo ikishapatikana, mahali pa kwanza pa kupeana hii chanjo ni mahali wameathirika sana. So tunaona itaanzia China, alafu zitaenea kwa manchi zingine. Siwezi kuweka time kamili ya kusema all the countries, but vile tunaelezewa tu chanjo ikishapatikana, then nchi zote sasa lazima wakuwe na hiyo chanjo.
Muda kamili. Na chanjo yenyewe, kwa sababu wewe ni mtafiti wa masuala haya ya virusi, huwa inatengenezwa kwa njia gani? Ni kama sumu ya nyoka kwa mfano, ama inatengenezwaje?
Ya, kuna njia mingi. So kuna zile tunaitanga the inactivated virus, yenye unachukua hiyo virusi yenyewe unapitisha vitu yenye tunafanyaga kwa utafiti, alafu sasa hii virusi haitaleta ugonjwa, italeta ile inaitwanga immune response. So ukiweka mtu ni kama tu kuambia mwili, ukiona hii ugonjwa ikikuja hivi ndio utapigania. Alafu kuna yenye tunachukuanga components, so more of synthetic, yenye unachukua vitu kwa lab unaiweka the different components. Hiyo naye inafanana na hiyo virusi, lakini haina the structural proteins which can cause yenye inaleta hiyo ugonjwa. So kuna mbinu tofauti ya kutumia kutengeneza hiyo chanjo.
Naam, na tutazidi kuzungumzia swala hili, lakini kwa sasa hebu nikupeleke moja kwa moja. Naam, naarifiwa tungoje kidogo. Kuna swali moja ambalo limeulizwa hapa na waelekezi wangu. Kumekuwa na tetesi zilizoko kwenye mtandao kuwa huenda Waafrika hawawezi kupata ugonjwa huo. Je, ni kweli?
Pia mimi nimeiona, lakini si kweli. Hii ugonjwa haibagui. Haibagui ukabila, haibagui rangi ama mtu yeyote. Mdogo, mkubwa, mama, wazee, kila mtu tu ushikwa na hiyo. Labda tu vile tunaiona sasa ni Waafrika wachache yenye tumeona huko, na sana sana ni wa China ndio. So watu wanafikiria labda ni hawa, hii ugonjwa ni wa China, lakini naweza sema hapa kudhibitisha haibagui mtu yeyote.
Na kwa wale ambao sasa wanahisi kuwa hata wanapomwona Mchina wanakuwa na wasiwasi, unaweza kuambia nini?
Again tena binadamu ni hivyo hivyo. Kuna vile kuna ile tu suspicion mtu akishaona Mchina, lakini si kweli. Vile nimesema hii ugonjwa haibagui mtu. Huenda huyo Mchina ameishi Kenya, ama kuna Mwafrika ametoka huko amepitia nchi zingine amekuja Kenya, na wewe unasema tu nangoja tu Mchina uhepe, lakini kuna Mwafrika mwenye kuna hiyo ugonjwa. So naweza sema ni mzuri kujihadhari, ile unasema prevention is better, lakini wasikuwe na hiyo wasiwasi wakiona Mchina akiingia kanisani ama akiingia shuleni mtu anatoroka.
Naam. Thank you. Naam. Na baadhi ya mambo hapa ambayo ninaona katika taarifa hii kutoka Wizara ya Afya ni kuhakikisha kuwa watu wanahakikisha kuwa hawatangamani sana na watu ambao wana matatizo ya kiafya hususan katika mapafu na koo, yani respiratory infections. Je, inaweza kuwa mtu ana virusi hivyo na hajaenda China? Kwa sababu kuna wengine pia hapa wanasema baadhi ya yale mambo umeyataja kama huko kupiga chafya, joto kuwa juu, kwa mtu anaweza kuwa na wasiwasi kuwa huenda huyu mtu yuko na virusi hivyo, kwa hivyo nisimkaribie.
Kama huyo mtu hajaenda China, kwa sababu tumeambiwa sasa outbreak mahali imetoka hiyo kiini ya hiyo ugonjwa ni huko China. Kama mtu vile nimesema again ni kama ugonjwa yoyote ya homa. So unaweza pata mtu anapika chafya ama mtu anakohoa kupita kiasi, haimaanishi huyo mtu anaweza kuwa na hiyo ugonjwa. Pia kuna zile tunaitanga criteria yenye WHO wamesema, wametoa, wamesema ukiona mtu ako na hizi dalili then kuna likelihood inamaanisha huyo mtu ako na coronavirus. So most likely unless mtu mwenye ako na hiyo dalili na ametoka China, ndio sasa anaweza kuwa ni case ya hiyo.
Naam.
Awe ima ametoka China ama katika yale mataifa mengine ambayo pia kumeripotiwa kuwa virusi vimefika katika mataifa haya. Mtazamaji, tunazidi tu kuendelea kuzungumzia masuala haya ya virusi vya corona. Nambari ya rafa ni 22422. Je, una imani kuwa Kenya ina uwezo wa kudhibiti virusi vya corona? Wasiliana nami, nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii hashtag Sema na Citizen. Tunapumzika tena kidogo, usiondoke.